Kadi uliandika namba ngapi?
0087.
0087. Hii ni mara ngapi unapima?
Be?
Hii ya tatu. Grupu lako la damu unalijua?
Be?
Grupu lako la damu unalijua?
Eh, O positive.
O positive. Dawa unakunywaje?
Be?
Dawa unazitumiaje?
Asubuhi saa 12 nakunywa hii. Saa 1 nakunywa ile chumti. Saa 2 nakunywa hii. Saa 3 nakunywa ile dawa nyingine. Saa 9 narudia tena ile dawa ya saa 3. Na usiku saa 2 nakunywa uji. Na saa 3 nakunywa ile.
Unakunywa ikiwa ya moto ya kawaida?
Ya moto.
Ya moto.
Mm.
Okay. Una kilo ngapi?
Nilikuwa na 57.
57. Ulipima lini?
Nilipima vile nilivyoenda hospitali mwezi uliopita, mwezi huu sijapima.
Na mwezi hujapima. Kwa mtazamo wako wiki 3 na huko nyuma unaizungumziaje?
Huko nyuma sasa hivi kuna vitu ambavyo unaona ni tofauti kwangu.
Huko nyuma kulikuwaje? Sasa hivi kukoje?
Yaani kuna hali nilikuwa nazisikia kwenye mwili, sasa hivi sioni yale maumivu nilikuwa nayapata mwanzoni.
Mm.
Sababu nilikuwa nasema nasikia miguu inakufa ganzi, lakini sasa hivi miguu haifi ganzi.
Mm. Mm. Wewe mwenyewe ukijifanyia tathmini kwa lugha fupi, ukijifanyia tathmini ya huko nyuma na sasa, kuna asilimia ngapi ambazo wewe unaona umepata kutokana na dawa ambazo tumekupa ambao umezitumia wiki ya 3 sasa?
Naona dawa ni nzuri kwa sababu nilikuwa pia na kuna wakati nakosa usingizi, lakini pia sasa hivi nalala, sichoki, nikiamka, sisikii maumivu ya mwili.
Mm. Mm.
Yaani kuna vitu naona vimebadilika kwangu.
Mm. Mm-hmm. Vitu vimebadilika kwako, sio?
Mm.
Haya. Ila swali langu hujajibu, nimesema
Tathmini.
tathmini ni kama asilimia ngapi ambazo unahisi au una hakika umezipata. Kama ukipata nafasi ya kujifanyia tathmini, yani ukiangalia kama hivyo ulivyosema ulikuwa ulali, sasa hivi unalala, ganzi sasa hivi hamna. Yani ukifanya tu tathmini kama binadamu umetulia peke yako, unaweza ukasemaje? Au hujawahi kufikiria hilo?
Sijui kufanya calculation kwa kweli. Alafu sasa nitaongea uongo. Mm.
Basi kama uongo usiongee, sio uongo nao sio mzuri.
Mm. Na mimi sitaki kuongea uongo. Yaani nataka niongee kitu ambacho yaani ninakiona kwangu ndio nikizungumzie.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na huna desturi ya kujifanyia tathmini ya maisha yako?
Swala jingine,
Na hilo lingine.
swala jingine heavy
Ni vizuri lakini kujichunguza, kufanya tathmini ya maisha na changamoto, wapi utakuwa umekosea, wapi hivi unarekebisha.
kurekebisha
Usiende tu kama mbuzi.
kabisa.
Hata mbuzi wanagoma wakati mwingine. Hii mimi ningeshauri,
Mm.
mara nyingi unakuwa nyumbani au mara nyingi unakuwa kwenye mihangaiko mihangaiko yako?
Yaani kwa sasa hivi nimetulia kwa ajili ya hili zoezi nilimaliza.
Na umekaa umejipa likizo.
Yaani sitoki kabisa
Basi mimi ningeshauri kwa grupu lako hilo, unge saga karoti na kitunguu hivi, au chakula chako cha asubuhi, mchana, jioni, usikose slice za kitunguu maji.
Nivitafuna.
Yaani kama kachumbari hivi, lakini sio zile kachumbari za nini, iwe kama slice za 5 6 hivi. Lakini glasi ya karoti okay,
Juisi yenyewe nachuja ya karoti au nakunywa na makapi yake.
unachuja tengeneza, lakini iwe nzito kidogo, pate angalau glasi 3 hivi, kwa sababu Sasa hivi ili uambiwe positive lazima ukae miezi 3. So kipimo hakithibitishi mstari kabisa huu positive. Ina maana kila siku unazidi kwenda vizuri. Kwa hiyo ukisukuma na hiyo ili kusaidia mwili angalau kuchuja chuja yale masumu mlikuwa mnakunywa, kwa itasaidia haraka kuleta. Ina maana wiki ya 4 tunaweza tukawa tumemaliza. Kwa mwezi tukawa tumemaliza, tukawa tunabakia hizo wiki 2, tukaanza kuchukua muda.